Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi langu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote lile. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo langu. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Hakuna upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi nimewaita rafiki, mkitenda niwaamriyo. Siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu niliwaarifu. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mmuombalo Baba yangu kwa jina langu awapeni. Hayo nawaamuru ninyi mpate kupendana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa ulimwengu ulinichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngelikuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungependa walio wake. Lakini nyinyi si wa ulimwengu, bali naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni hilo neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Lakini hayo yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui aliyenipeleka. Kama nisingalikuja kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi hunichukia na Baba yangu. Kama nisingalitenda kazi kwao asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo yule msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba yangu, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba yangu, atanishuhudia. Nanyi mnashuhudia kwa kuwa toka mwanzo nimekuwa pamoja nanyi.